Ingekutokea uko karibu na mamako najua, lakini pia mimi niko karibu na mamangu, lakini pia mwana HAS-BLLION ambaye anatutazama yuko karibu na mamake pia kwa namna moja ama nyingine. Ikitokea mamako likamtokea leo mtokea Diamond, ukagundua kwamba ama kakwambia kwamba yule mzee ambaye tulikuwa tunasema kwamba ni lazima tuishi naye kigangster, yani mzee baba tunajuana naye sisi kama watoto wa kiume, hata kama haelewani na mama, lakini mwisho wa siku mimi ndo nayeathirika kwa sababu mimi ndo mtoto, nahitaji pia uwepo wa baba. Wewe personal, ikitokea mama akakwambia mzee ambaye wewe unajua ni babako mzazi, so babako mzazi, nini ambacho utakifanya?
Mama kazi atakuwa nayo kwanza. Yani haiwezi kuwa rahisi yani. Haiwezi akaja tu akaniambia huyu sio baba yako afu mimi nikacheka cheka tu. Umeona, itakuwa habari mbaya, lakini pia lazima nitoe macho yani. Why this? Lazima nioji kiukweli kabisa. Umeona? Kwa sababu hicho sio kitu kidogo man. Unaona, yani hicho ni kitu kikubwa. Mtu anaweza akachukulia kama ni vitu vya kipuuzi, lakini kitu kina madhara hicho, unajua. Umeona, kwa sababu hapo ni connection hiyo. Bonge moja la connection. Kwa hiyo ni lazima akwambie in fact, na akikupa fact, wewe unachotakiwa kufanya inabidi uwe real. Unajua tunakutana na matatizo mengi, lakini pia tunatakiwa tuwe sisi sababu ya watu wengine kuishi. Tunatakiwa tuwe na maneno ambayo mtu mwingine anaweza akamuongezea siku moja ya kuishi. Umeona, issue kama hiyo ikishatokea, mtu ulishaishi naye way back, au sio bwana, haja kufanyia vibaya, amekufanyia vizuri, amempa furaha mama yako. Umeona, which day sometime walikuwa wana enjoy mapenzi nini. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni ukweli, kwamba ukweli haupingiki, kwamba sio baba yako tena, lakini hauhitaji kuonesha image yoyote ya kudisrespect yule aliyekuwa baba yako wa mwanzo. Unaona, unatakiwa keep it real, useme whatever ilivyokuwa, huyu ni baba yangu, hata kama sio baba yangu akunizaa, lakini vyote alivyofanya ana deserve. Umeona? Kwa hiyo inabidi uwe mtu fulani hivi ambaye usitake kumfanya yule, kwa sababu mtu mwingine ujue kila mtu ana uwezo wake, unajua mtu mwingine anaweza kaenda kujinyonga ujue. Unajua unaita balaa ujue hiyo. Umeona, sema wale wazee wengine wanakuwa na maneno ya kishujaa nini, ana calm down, lakini kuna mtu mwingine ujue anaweza akapigwa pressure akafa ujue. Yaani mtu umekaa na mtu siku zote, unajua huyu mimi ni mtoto wangu, especially hata mimi ni father, I'm a father, two kids mwanangu. Nahangaika mwanangu, maisha haya unachora chora matatuu mwanangu. Alafu mwisho wa siku eti anakuja mtu anakwambia hapo una hata mtoto mmoja mwanangu.
Na mtoto tayari ushasomesha sana.
Ushahangaika sana. Kwa hiyo unaweza ukafa. Na hawa mama zetu au wapenzi wetu wanatakiwa waliangalie hilo. Yaani ni it's better ukafa na ukweli ambao ungeutoa ungeleta madhara. Umeona? Kwa sababu sio kila sehemu utatumia ukweli tu. Maisha sio really 100. Umeona? Tuna try kuishi angalau 70. Umeona? Yaani uwe angalau 70 au 50. Ukweli kidogo na uongo kidogo ndio maisha. Lakini ukitaka kila kitu kipeleke kwamba kina ukweli tu, kina ukweli tu, unaweza ukasababisha watu wakafa, unaweza ukasababisha madhara makubwa.
Umeniambia kwamba wewe umelelewa na mzazi mmoja, lakini pia na wewe ukaniambia pia ni nani au ndo kurithi kila kitu.
Yeah. Ndio hivyo, si unajua tena. Yeah.
Okay, sawa, hebu tujaribu kuzicheki kidogo hizi kwa sababu kuna wanahasbini pia ambao wanapitia kwenye hao maisha, lakini pia kuna watu wengi wamepitia kwenye hao maisha na mastaa wengine wakubwa. Upande wa kulelewa na mzazi mmoja, kwa upande wako kuna vitu ambavyo navimisi sana kutoka upande wa pili?
Unajua hapo kuna tofauti kidogo. Simaanishi kwamba nililelewa na mzazi mmoja, yani niseme kama Pac. Pac baba yake alikuwa kama kwenye mabano hivi, haja haonekani sijui nini au sijui atoe huduma. Mimi kwangu haikuwa hivyo. Nililelewa na mzazi mmoja kwa maana muda mwingi nilikuwa nakaa na mama, lakini baba yangu still alikuwepo. Umeona, kwa hiyo nilikuwa napata time ya kumcheki mdingi, napiga naye story. Alafu kitu kizuri, mimi ni mtoto wa mwisho kwa baba. Kwa hiyo nilikuwa na mapenzi pia na mzee wangu. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa napendwa na mzee wangu. Umeona, lakini kwa sababu nilikuta hayo maisha ya baba na mama sikuyakuta. Unaona, kama unavyojua mtoto mara nyingi lazima utabezi kwa mama, kwa sababu mama ndo muda mwingi unakuwa naye, right? Kwa hiyo Sio kama labda kuna kitu naweza nikasema labda nilikimisi kwamba ningekuwa na baba, kwa sababu alikuwepo, sema nilikuwa siishi naye. Umeona, alikuwepo, naweza nikakutana naye nikaenda kwake hivyo nini, naweza nikalala pale, lakini muda mwingi kwa sababu nilikuwa na mama, unajua zile feelings, mama yako anakuacha hivi nini, ehe, anakuletea hiki mara hivi, unamsumbua, unajua mnalala chumba kimoja, mnashare chakula, unaona hivyo. Mama yangu alikuwa anajaribu kujitahidi kuficha zile weakness ambazo wao walikosana, umeona. Kwa hiyo haikuniathiri moja kwa moja kisaikolojia, lakini yani ile tunalala tunakula, niko na mama muda mwingi, unajua ile ilikuwa inaniletea feelings. Kwa much respect kwa wazazi wangu wote, umeona, lakini zaidi zaidi ni mama yangu ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu sana, umeona, alafu amenisupport. Unajua hii kuchora hii, mimi toka shule primary school, yeah, nachukua paper. Mamangu alikuwa ni school teacher miaka ya zamani huko. Baadaye akaja akawa mtu wa vyama vyama. Kwa hiyo hizi paper hizi karatasi alikuwa anazipata, na ilikuwa ni kitu kigumu kidogo kwa mikoani huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazipata zile, ananipa nachora. Ni kitu ambacho nimeishi nacho. Mimi sijawahi kufanya kitu kingine kwenye maisha yangu. Yaani naishi kuchora, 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 na I hope if Mungu akinipa nafasi ya kuwepo hapa duniani kwa muda mrefu, nahisi hichi ndio kitakuwa kitu changu. Yaani sifikiri kufanya kazi nyingine.
Noma sana. Bwana, ningetamani kutambua kitu kimoja kwenye swala la wazazi. Mara nyingi watoto wa kiume, especially mimi wa kiume na wewe wa kiume, tunakuwa karibu sana na mama zetu, na ukaribu kizidi sana, kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa na mitazamo mingine mibaya. Wewe umekaa karibu na mama, na tunaweza kuchukulia mfano rahisi sana wa Big Diamond Platnumz pamoja na mama yake. Unajua, naweza nikasema hakuna Diamond bila kuwepo kwa Bi Sandra, mamake mzazi. Lakini pia na wewe unaniambia kwamba since day one, tokea utotoni, maisha yako yote ni karibu na mama kwa 90%. Yani amekufanya uwe na kipaji ambacho unacho kwa sababu alinunua pencil, sometimes huenda alinunua rangi na huenda alibeba karatasi kwa ajili yako. Unaposikia kuna mtu anasema kwamba Diamond Platnumz kuwa karibu na mama yake inampoteza, unakuwa unajisikiaje wewe kama mtoto ambaye pia umekaa karibu na mama sana?
So vizuri kuongelea kitu ambacho ukifahamu, lakini kwa juu juu tu, kwa mbali, yani kwa picha ya mbali, unajua unaweza ukawa haujui ile deep kabisa, lakini I feel so bad kwamba mchizi naona kama yani yeye ni mwanaume unajua. Kwa hiyo sometimes katika maisha inabidi uongee kama mwanaume. That means kwamba kuna matatizo ambayo sisi wanaume tunayapitia, yani hatuwezi kuongea, lakini haimaanishi kwamba hatuna matatizo. Wanaume tunapata matatizo kibao. Yani mimi nikianza kuhadisia maisha yangu au hata yeye Diamond akianza kuhadisia maisha yake unaweza ukashangaa, lakini tunatakiwa sisi tuna keep it real. Umeona, kwa sababu unaona hata nikisema, umeona, nitamchoresha tu, kwanza nitamchoresha afu nitajichoresha na mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa naye na ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama kubezi sana upande mmoja sio kitu kizuri, hata kama iweje, hata kama imetokea vipi, hamna binadamu ambaye akosei. Umeona, tunakosea, lakini ndo tuko binadamu yani, hatujakamilika, tunakosea, lakini hautakiwi kuonekana kwamba huku huku. Of course sisi tunafanya vitu kwa ajili ya mama zetu, unaona, tunawapenda, tunataka kufanya kitu ili wao wafurahi, lakini sometimes ukiwa kama mwanaume unabidi ukae katikati, hata kama kweli utakuwa umekaa kwa mama kidogo, lakini unaweza ukamtafuta dingi pembeni, yani bwana dingi, sikiliza, mchongo uko hivi. Yani inakuwa ni issue sio ya baba na mama au issue sio ya baba na mtoto, issue ni ya wanaume. Umeshanielewa? Gangster meeting, you know,
Yaani wewe pamoja na babako.
wako yani, unajua gangster meeting, mnakaa bwana dingi, sikiliza, yule maza, au sio? Kule kuko hivi, kule kuko hivi, kwa sababu wewe si uko kati, kule unapajua, huku unapajua. Sasa sikiliza, kule kuko hivi, lakini ukitaka tuishi, we ishi hivi, mimi nasimama hapa, umeona daraja lako ili hapa na huyu daraja lake ili hapa, kwa hiyo wewe nisikilize mimi, umeona, I'm your man,
Ndio my daddy.
and you are my dad. Kwa kiwanaume yani inakuwa issue inakuwa sio kifamilia au kinani, umeona, kwa sababu kuna matatizo ya malizi kwa nani, Kwa maneno maneno, sijui story, vikao, kuna matatizo yanamalizwa kwa misingi mikali na kutoa macho, bwana, sitaki hiki kitu na kweli hakitakiwi. Kwa hiyo haiwezi kuwa makelele wala nini, umeona? Nafikiri yeye mwenyewe anajua, umeona, sisi hatuwezi kuongea. Sisi tunaangalia, lakini kama mimi mwanaume, kama mimi binafsi naumia ni kwa sababu yule ni mwanaume, umeona? Na Diamond yeye anatakiwa ajue yeye ni mwanaume vile vile, ana watoto, umeona, everything can happen. Unajua wale ni washikaji zetu wanawake, lakini mwisho wa siku sometimes wanazingua. Unajua mama zetu, wapenzi wetu, we got no respect. Hatutaki kuwavunjia heshima. Umeona, tunawaheshimu sana, tunawapenda kwa sababu ndo maisha yetu. Unajua kila mtu ambaye anafanikiwa nyuma yake kuna mwanamke yoyote unaomuona wewe amefanikiwa.
Sio kwamba wengine tunafanikiwa sababu tuna washikaji.
Hakuna washikaji. Umeona washikaji, hata ukiangalia washikaji wanakushangilia, nenda nenda, unaendaje kwenye swala, unaendaje? Wanakaa pembeni. Umeshanielewa? Mtu anakuambia mwanangu na I like you, mwanangu babu kubwa, pambana, lakini how unapambana hataki kujua. Lakini wanawake wakisema move, yuko hapa, anamaanisha amesimama hapa na hakikisha una move.
Wanamaanisha.
Umeona, mimi mwenyewe mpaka nimefika hapa, yani nina list ya ma girlfriend zangu ambao nimekutana nao, da nasema ilikuwa very blessing. Umeona, kwa ndio maana hiyo ndio sababu inanifanya niwaheshimu wanawake, kwa sababu pia pamoja na mapungufu yao na weakness zao walizokuwa nazo, lakini wana mazuri pia mengi ambao wanakuwa wanatufanyia. Unaona, kwa sababu kila kitu ni ups and down. Umeona, yani iko hivyo.
Bwana, una mambo mengi sana ambayo nadhani
Yeah, unajua watu wa hip hop tuna maneno mengi sana. Yeah. Tuna maneno mengi kwa sababu tunazungukwa na reality. Unaona, alafu pia nampenda Pac kwa sababu kama mimi maneno mengi yani.
lakini pia alikuwa ni mtendaji wa mambo.
Mtendaji wa mambo. Lazima uongee kile, unajua kuongea ni conversation inafanyika ndani. Kinachotoka ni kiko ndani. Sometimes unaweza usimjue mtu kwa kumwangalia, lakini ukamjua mtu kwa kumsikiliza. Unaona?
Hebu nifahamishe kitu kimoja. Kuna umeongea vitu vingi ambavyo kiukweli kabisa vinaleta logic. Nadhani kwa mwana HAS-BLLION ambaye anakutazama pia ni tofauti na ambavyo bwana mimi nilimfuata kama mchora tattoo, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo nadhani pia anaweza kaviongea na mwisho wa siku tukawa tunaelewana pia. Ingekutokea uko karibu na mamako unajua, lakini pia mimi niko karibu na mamangu, lakini pia mwana HAS-BLLION ambaye anatutazama yuko karibu na mamake pia kwa namna moja ama nyingine. Ikitokea mamako likamtokea leo mtokea Diamond, ukagundua kwamba ama kakwambia kwamba yule mzee ambaye tulikuwa tunasema kwamba ni lazima tuishi naye kigangster, yani mzee baba tunajuana naye sisi kama watoto wa kiume, hata kama waelewani na mama, lakini mwisho wa siku mimi ndo nayeathirika kwa sababu mimi ndo mtoto, nahitaji pia uwepo wa baba. Wewe personal, ikitokea mama akakwambia mzee ambaye wewe unajua ni babako mzazi, so babako mzazi, nini ambacho utakifanya?
Mama kazi atakuwa nayo kwanza. Yani haiwezi kuwa rahisi yani. Haiwezi akaja tu akaniambia huyu sio baba yako afu mimi nikacheka cheka tu. Umeona, itakuwa habari mbaya, lakini pia lazima nitoe macho yani. Why this? Lazima nioji kiukweli kabisa. Umeona? Kwa sababu hicho sio kitu kidogo man. Unaona, yani hicho ni kitu kikubwa. Mtu anaweza akachukulia kama ni vitu vya kipuuzi, lakini kitu kina madhara hicho, unajua. Umeona, kwa sababu hapo ni connection. Hiyo bonge moja la connection. Kwa hiyo ni lazima akwambie in fact, na akikupa fact, wewe unachotakiwa kufanya inabidi uwe real. Unajua tunakutana na matatizo mengi, lakini pia tunatakiwa tuwe sisi sababu ya watu wengine kuishi. Tunatakiwa tuwe na maneno ambayo mtu mwingine anaweza akamuongezea siku moja ya kuishi. Umeona, issue kama hiyo ikishatokea, mtu ulishaishi naye way back, au sio bana, haja kufanyia vibaya, amekufanyia vizuri, amempa furaha mama yako. Umeona, which day sometime walikuwa wana enjoy mapenzi nini. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni ukweli, kwamba ukweli haupingiki, kwamba sio baba yako tena, lakini hauhitaji kuonesha image yoyote ya kudisrespect yule aliyekuwa baba yako wa mwanzo. Unaona, unatakiwa keep it real, useme whatever ilivyokuwa, huyu ni baba yangu, hata kama sio baba yangu wa kunizaa, lakini Vyote alivyofanya ana deserve. Umeona? Kwa hiyo inabidi uwe mtu fulani hivi ambaye usitake kumfanya yule, kwa sababu mtu mwingine ujue kila mtu ana uwezo wake, unajua. Mtu mwingine anaweza kaenda kujinyonga ujue. Unajua unaita balaa ujue hiyo. Umeona, sema wale wazee wengine wanakuwa na maneno ya kishujaa nini, ana calm down, lakini kuna mtu mwingine ujue anaweza akapigwa pressure akafa ujue. Yaani mtu umekaa na mtu siku zote unajua huyu mimi ni mtoto wangu. Especially hata mimi ni father, I'm a father, two kids mwanangu. Nahangaika mwanangu, maisha haya unachora chora matatuu mwanangu. Alafu mwisho wa siku eti anakuja mtu anakwambia hapo una tata mtoto mmoja mwanangu.
Na mtoto tayari ushasomesha sana.
Mtoto ushahangaika sana. Kwa hiyo unaweza ukafa. Na hawa mama zetu au wapenzi wetu wanatakiwa waliangalie hilo. Yaani ni it's better ukafa na ukweli ambao ungeutoa ungeleta madhara. Umeona? Kwa sababu sio kila sehemu utatumia ukweli tu. Maisha sio really 100. Umeona? Tuna try kuishi angalau 70. Umeona? Yaani uwe angalau 70 au 50. Ukweli kidogo na uongo kidogo ndo maisha. Lakini ukitaka kila kitu kipeleke kwamba kina ukweli tu, kina ukweli tu, unaweza ukasababisha watu wakafa, unaweza ukasababisha madhara makubwa. Hata kama ulikuwa na tumaini, yani unabaki unaona hapa na kufa kabisa. Yani tunahitaji watu ambao wataongea maneno yanayoishi. Tunahitaji watu ambao wataongea maneno yanamfanya mtu hata kama ajala, umeona, ajione da nitakula. Umeshanielewa? Na unavyokuwa mtu kama kioo cha jamii, umeshanielewa? Watu wengi wanakuangalia, watu unawa inspire watu wengi, kila mtu anatamani awe kama wewe. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa na wewe utumike kuwa kama tumaini kwa watu wengine. Umeona? Ndio maana wakina Nasi walikuwa wanaimba huko nyimbo I know I can. Umeona, wanajaribu kuinspire watu wengine kwamba hapa tulipofika sio kama hapawezekani, kwa sababu sisi na sisi tulikuwa na nziki, tulikuwa na njaa kama nyinyi. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kikawa kitu. Umeona? Sasa ukiwa na kauli za kishujaa ambazo kwamba za kukatisha tamaa inakuwa sio. Let's say kwa mfano mtu unaweza kukuta watu waliofanikiwa wengi hawaongei ukweli. Mtu anakwambia mimi nimepata sana shida. Sometimes kumbe hajapata shida wala nini, lakini anataka kudefend ile
Ila atengeneze watu wengine pia waendelee.
Sasa ile unakuwa unaharibu. Umeona? Kuna mtu mwingine akikusikia unachoongea, yani unamtia nguvu, anaona kweli, hata kama hatapata, lakini tumaini la moyo anakuwa analipata, anaona fresh tu, kumbe iko siku na mimi nitakaa fresh. Kwa hiyo tunawaambia watu wengine ambao wanaweza ikatokea situation kama hiyo, ni ngumu kiukweli, ni ngumu. Ndio maana unaona jamaa kanyamaza tu, yani hajaongea kitu chochote. Hatuwezi kupima jinsi ambavyo ana feel. Umeona, anaweza akawa anajisikia vibaya kuliko sisi ambavyo tunafikiria, lakini kwa sababu na yeye ni mwanaume na wanaume tumeumbwa na subira na utulivu, pengine labda na yeye anaona natokaje, yani umeona nafanyaje hapo, umeona hii balaa ujue. Unajua mama ni Mungu wa duniani, unajua. Kwa hiyo mama sometimes kumwataki unatakiwa na wewe uwe nyang'au shetani. Yani sio rahisi. Unajua yani sasa upigiwe simu na Magufuli leo hii hapa. Bwana Polo. Unaweza ukakata simu ujue. Ukaweka simu pembeni. Kwa hiyo kumwataki mama pia sio jambo dogo. Unajua sasa mchizi naye mimi siwezi kumlaumu, inawezekana na yeye anatafuta namna ya kufanya, unaona, lakini hatuwezi kuzungumzia bwana mambo ya kifamilia, wenyewe wanajua, umeona, sisi tunaangalia tu kwenye pictures.
Bwana, ni hatari sana. Nilikuwa najaribu kujiuliza kwa sababu umeongea vitu vingi ambavyo vinaleta maana halisi. Nilikuwa najaribu kujiuliza kuna kitu ambacho umekiongea ni mara 10 sometimes uongo utumike ili kuweza kuokoa vitu vingine.
Yeah.
Na umefikiria nini hapo kwamba ni mara 10 huenda mama Diamond Platnumz kama alikuwa anajua bisa Diamond Platnumz sio mtoto wake, yani Mzee Abduli sio baba halisi wa Diamond Platnumz, ni mara 10 angekaa kimya. Unahisi ni kwa nini?
Iko hivyo in reality kuna hivyo, unajua duniani hivi vitu sio vipya. Umeona, hata yeye kama kimemtokea sio kwamba yeye ndo atakuwa wa kwanza. Haya mambo yanawatokea watu wengi tu. Umeona, kuna mtu mwingine unakaa unaona kabisa yani huyu sio mwanangu yani. Umeona, hausemi lakini unaona mimi na watoto wangu Nimefanana nao, let's say. So lazima, sisemi kwamba lazima ufanane na watoto wako. Watoto wako unaweza kufanana na mke wako, kufanana na nani. Lakini kuna character unaona kabisa hii sio. Lakini kama mwanaume unaona fresh. Au sio? Wanaume tumeumbwa hivyo. Umeona sometimes unaona kabisa nikisema nipite njia hapa inayotakiwa, hapa maisha yataharibika. Ndio maana wazazi wetu wa zamani walikuwa na keep it real. Sio kwamba walikuwa hamna matatizo. Tuko proud sana na kuongelea vitu vya zamani. Ah, kitu cha zamani kilikuwa kizuri. Unajua wewe magumu walikuwa wanapitia. Watu, mtu alikuwa anapigwa mikofi yani na dingi anapigwa kinoma ndani, alafu akitoka nje kama akija tokea yani fresh tu, yani anafanya kama akija tokea kitu, kwa sababu watu walikuwa na keep it real. Kwa hiyo sometimes unaweza ukafake. Umeona? So ufeki kwa ujinga, yani ufeki kwa maslahi. Unaongea uongo ambao unaweza ukasababisha mambo yakae sawa. Ukweli utakuwa huna faida yoyote ambao utaleta madhara. Unaona? Unamwambia mtu ukweli kama hivyo, anashika panga, anakuua, itakuwa umesaidia nini? Kwa hiyo it's better sometime ukafa na ukweli wako. Mungu atajua. Only God can judge. Au sio bwana? Mungu ndo ataenda kutuhukumu yeye huko. Lakini unaona hiki kitu nikikifanya hiki kina madhara. Umeona? Lakini pia tunabidi tuheshimiane. Unajua mzazi ni kwa duniani ni mtu mwenye daraja ya juu sana. Umeona? Yaani mtu anaitwa mzazi ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo pia wanabidi wenyewe wazazi au sisi kama wazazi tumepata watoto tuheshimiane. Kuna mambo mengi inabidi uyabebe tu. Yaani unambeba mwenzio. Umeshanielewa? Unaona huyu ana mapungufu nini, lakini mimi fresh nambeba huyu. Na ndio maana unaona siku hizi watu ndoa zinakuwa haziendi kwa sababu mtu anataka apate mwanamke au mwanaume aliyotoka mbinguni. Hana weakness yoyote. Sasa huyu atakuwa ni binadamu? Atakuwa ni malaika huyu. Watu waoga, watu hawataki kuyaface matatizo. Mtu anataka akukute una nyumba kali, sijui ndinga, una sijui nini. Yaani yeye ndo anaona wewe ndo mwanaume unaostahili. Lakini kumbe mnaweza mkakutana mkafanya kitu kikawa. Na Mungu siku zote sehemu yenye upendo anaweka blessed. Umeona, ukizamilia na ukawa una upendo inakuwa ni true communications na Mungu yani. Unajua Mungu hapatikani tu kanisani na msikitini. Mungu everywhere. Umeona? Kwa hiyo yani hiyo issue sio ngeni, tunabidi tujitayarishe nayo, ili wanasema ukijitayarisha hata ikitokea action yako haiwezi kuwa kubwa. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi watu wa reality, mambo yaliyomtokea Diamond, au sio, hatuyachukulii kama drama. Sisi tunajifunza by the time, au sio? Tunaona da, imemtokea mshikaji, hatumlaumu. Mimi sijawahi kublame, umeona, ila nasikitika kwa maana da, mwanaume mwenzetu anapitia kwenye mitihani migumu. Unajua ile issue nyinyi msichukulie easy, umeona? Yaani ile issue sio easy. Yaani ni issue moja iko very serious, very strong. Mimi nampa big up yule mzee, anaonekana ni mwanaume yani. Umeona? Anakubali. Unajua wanaume unakubali yani. Unaambiwa kitu una sawa. Mzee anakuambia sasa DNA ya nini sasa? Wakati mwenyewe mama mwenyewe kashasema kwamba yeye. Kwa hiyo unaona kuna uhalisia ndani yake. Umeona mshua anaona da. Basi haina noma, na huo ndio wanaume. Mwanaume hawezi kushindana na mwanamke. Umeshanielewa? Ukitaka kushindana na mwanamke utapotea. Si unanielewa? Hautaki kushindana na mwanamke. Mwanamke ukiona anakushinda au anakuzidi, inabidi umpishe njia apite. Umeona, ukishindana na mwanamke unafeli kwa sababu Mungu amewapa nguvu. She is very powerful. Yaani mwanamke ndio kitu kiumbe chenye nguvu duniani. Wanaweza kumdondosha mtu yoyo na anaweza kumtingisha mtu yoyote. Umeona, huwezi ukasema mimi ni giant kwa mwanamke. Kwa hiyo hivyo yani maisha tuishi, tuheshimiane, tuwe na upendo, au sio bwana? Lakini pia unatakiwa uchunge kauli yako isije ikasababisha balaa. Umeshanielewa? Kwa sababu hapo nafikiri hizi siku chache toka mambo yatokee, unakuta yani yashatokea mambo kibao mengine. Kuna watu wengine humu wanaweza wakaenda kawafuata watoto wao wakataka kupima DNA. Watu walikuwa na doubt nao. Kwa hiyo watataka kumbe hivi vitu vipo yani, na kwa sababu imemtokea mtu kama yule ambaye ni very maarufu, ni maarufu. Unaona mtu mwingine anasema Kama imemtokea tu Diamond, basi hata mimi mwenyewe mtoto mbona sura sifanani naye yule. Na mimi naenda kucheki. Umeona? Mbona kama sio wangu wewe unaweza kukuta unafanya kitu wewe ukaona kama umeutua mzigo, au unaweza ukaona kama umefanya kitu kidogo easily, umeona, lakini kumbe umefanya kitu kikubwa ambacho kinaleta athari kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo sio yule, hata watu wengine ambao wapo kwenye maisha wanatakiwa hilo walifikirie. Usifikirie tu kitu kwa kufanya mtu kwamba unamuumiza. Unaweza kumuumiza yeye na kundi kubwa sana la watu. Umeshanielewa? Kwa hiyo tunahitaji upendo, tunahitaji maisha ambayo watu wataishi. Umeona, kukosana, kugombana, watu hawawezi kuacha kugombana. Sisi ni binadamu, unajua kusnichiana haijaanza leo. Amesnichiwa Yesu Kristo rafiki yangu, kasnichiwa. Wewe Polo Tatu nani yani wewe usisnichiwe.
Naitwa Elizabeth Cheazi Luzuta. Leo hii ninakuletea habari njema kabisa. Habari hii ni kuhusu kitabu cha Ndoto Yako Inawezekana. Kitabu hiki kimeandikwa na Mwalimu Timothy Kiara. Kwanza kabisa kitabu hiki kimehaririwa na watu ambao wametimiza ndoto zao kwa hatua zinazoonekana. Katika maneno ya utangulizi tunamuona Dr. Deo Rubala na Dr. Chris Mauki ambaye ni mwanasaikolojia, Rufus Mawele. Kitabu hiki kimepitiwa na Moses Raymond, mshauri na mtoaji wa mafunzo mbalimbali. Yaani yale yaliyomo katika kitabu hiki ni mwongozo au ufunguo ambao unatumika kuweza kufungua njia sahihi ya kuweza kutimiza ndoto zako. Sura ya 8 inasema vitabu vya kusoma. Ina maana kwamba tunafundishwa kwamba tujifunze katika kusoma, na miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa usome ili uweze kutimiza ndoto zako ni Ndoto Yako Inawezekana. Kwa muhtasari huo, ninaomba nikualike sasa katika uzinduzi wa kitabu hiki cha Ndoto Yako Inawezekana. Itafanyika tarehe 23 Januari 2020 pale GEPF House. Karibu sana. Kiingilio ni shilingi 15,000 tu kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Utakapolipa hicho kiingilio utapata kitabu hiki bure kabisa. Usije peke yako, njoo na mwenzako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.